Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, ambapo yule ambaye tunapatanisha asubuhi ya leo anaitwa Derrick, ana miaka 29 na angependa kupatanishwa na mke wake ambaye ni Maureen, pia ana miaka 29 na anasema kwamba amekuwa kwa ndoa kwa miaka 11. Kile nishangaza kwani walioana akiwa miaka 18 wote wawili. Hey, this is a true love story. Wacha nimpigie nisikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia.
Or complete PIN number.
Tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba bwana Derrick, hebu shika simu yetu tuzungumze na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Hii namba ya Derrick inaingia kweli? We. Oh, at last. Hey, Derrick.
Yes, sir.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana kaka.
Kwanza kabisa kitu ninishangaza, unasema una miaka 29 na mke wako pia na miaka 29 na mmekaa kwa ndoa kwa miaka 11.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo mlioana mkiwa 18 years.
Kama bado tuko shule.
We 18 years.
Yes.
How did you survive that turbulence? Unajua kuoana mkiwa miaka 18, jamani ndugu yangu, si rahisi.
Najua ilikuwa tu hali ya utoto vile adolescence inaanzaga halafu unapachika vitu miba.
Oh, ulimdunga mimba akiwa dole.
Yes.
Hey, baada hapo mkamua mkae pamoja.
Ikabidi sasa.
Wa? Alafu baada ya miaka 11 mnakosana. Mlikosania nini ndugu yangu?
Tulikuja unajua sasa baada ya kuoana kama sisi bado tuko watoto hivyo, tulianza kuingia kwa mastages za kuona huyu ni mzuri, huyu ni mzuri, kila mwenye naona ni mzuri kama mwingine.
Yaani tuseme macho ikaanza kufunguka.
Ya sasa upande wa kwangu. Sasa hapo ndio tukaanza kusumbuana kidogo, kusumbuana kidogo, tukatengeneza maneno. Sasa baadaye pia yeye mwenyewe akaanza kuwa na safari, mara anaenda kwetu kila mara, kwa wiki anaenda kwao karibu mara 5 6. Sasa ukiulizwa anaendanga nyumbani kwenu kufanya nini, hiyo makosa kwa nyumba na kupiga makofi we. Juu sasa yeye ni mrefu kuniliko. Sasa katika hiyo hali
Yeye ndiye anakupiga makofi.
tunajua yeye ni mrefu kidogo kuniliko. Sasa yeye ananishikilia kwa kichwa na mwana hivi chini.
Oh, ni mrefu kukushinda, kwa hivyo anakuchukua kama mtoto mdogo. Likobe hivi eh?
Yes.
Anakupiga kofi.
Yeah. Tena si ile ya kubembeleza ngidi. Ile ya serious bana. Hata pia ukiona mwenyewe aidha ung'anywe ama uende ulale. Yes.
Okay, alafu baadaye nini katokea?
Baadaye sasa mimi nikakuja nikapata jua kali Nairobi.
Hebu malizia kwa sababu time inaenda, nataka kumpigia simu. Alafu kisha akaenda kwao eh?
Ndio baadaye ndio nikapata jua kali huko Nairobi, nikakuja nikamwacha kule nyumbani.
Okay, alafu
Sasa katika hiyo hali maneno ya huko nyumbani, akaanza kukosana na watu wa nyumbani, anakosana nao, anakosana nao. Mimi nikaacha huko kazi, nikakimbia nyumbani. Kukimbia nyumbani kukaa miezi 2 3, yeye akangoja mimi nimetoka kidogo, kurudi napata
Okay. Kwa hivyo bwana Derrick yuko kwao ama yuko wapi sasa hivi tunapozungumza?
saa hii nasikia yuko Nairobi.
Yuko Nairobi. Na wewe uko wapi?
Pia mimi niko Nairobi hii sasa.
Wewe uko Nairobi. Okay. Na tangu waende mmekuwa mkizungumza?
Yeah. Tulikuwa tunazungumza hapo awali, lakini tangu mwaka yaanza hatujawahi zungumza bwana Gidi.
Okay, kwa hivyo mwaka huu hamjaongea eh?
Yes.
Okay, kwa hivyo ungependa nimpigie simu muone kama mtaweza kurudiana eh?
Yes, hata baadaye kidogo
Kwa ufupi tafadhali, kwa sababu time inaenda ndugu yangu na tunataka kumpigia simu eh?
ndio kwa ufupi, bila alitoka nyumbani baadaye kumpigia simu akaniambia hapo nyumbani arudi, anataka nimnunulie mahali ajenge boma lake.
No, alikuwa anataka umjengee mahali.
Sasa nikang'ang'ana nikanunua mahali. Sasa kujenga kumenishinda, siwezi jenga peke yangu. Nikimuita yeye anakataa. Akakuja akaanza kuleta excuse ati mara peleke mtoto boarding, boarding, boarding. Nikamwambia ni sawa, kila kitu nimefaa.
Haya, tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kurudiana, sawa?
Yes. Okay, Gidi.
Usikate simu, shikilia hapo kidogo tu nimpigie simu ili tuone kama mtaweza kupatana. Na nashangaa sana Dennis, simu yake imekatika na sijui ni kwa nini.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimpigie tena kisha nipigie mke wake. Sijui kama ni yeye amekata ama kuna jamaa amempigia simu. Unajua wengi wakati wa patanisho unasikia mtu anapigia mtu simu, nimekusikia kwa patanisho, na saa hizo bado yuko patanisho. Mwache amalize alafu mpigie simu baadaye jamani. We Bwana Derrick, sasa unakata simu ama kuna mtu amekupigia ukashika?
No. Yes sir. No, sijakata, ni network labda.
Oh, network eh?
Yes.
Haya, shikilia hapo, napigia mke wako sasa hivi, sawa?
Okay.
Tafadhali usikate, napigia mke wake ambaye nimepewa namba yake hapa 0720.
Please enter your complete PIN number.
Mke wake anaitwa Doreen. Hivyo Maureen, sorry, si Doreen, Maureen. Hivyo ningependa kumpigia tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana hapa patanisho. Anasema sijui macho ilianza kufunguka, mara mke wake anapenda safari za kwao na ni mrefu kumshinda, wakati mwingine anampiga makofi. Hapo ndio amenifurahisha. Yeah. Hivyo ningependa kupata Maureen, wana umri mmoja. Maureen, tafadhali shika simu yetu ikiwa unatusikiza tafadhali. Naomba tu tafadhali shika simu tuongee. Hata kama huyu jamaa amekuchosha,
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call.
mimi sitachoka, najaribu kupiga tena. Naomba Maureen tafadhali, tafadhali, labda unatusikiza, tafadhali Maureen, shika simu yetu tuongee. Unajua ni mazungumzo tu.
Please enter your complete PIN number.
Ikiwa huyu jamaa amekuchosha pia unatuambia tu huyu jamaa amenichosha, sitaki mambo yake, na tutakubali na tuendelee na mambo. Kwa sababu najua patanisho ni kubembeleza tu. Huwa tunajaribu tu kubembeleza jamani. Hatulazimishi. Ikiwa imeshindikana pia tunakubali. Kwa hivyo naomba Maureen tafadhali, Maureen, shika simu yetu jamani. Tuongee kidogo tu.
The number you have called is currently busy. Please try again later.
Hiyo ni
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa.
kama ameweka busy. Lakini let me try one more time. I'll not give up.
Please enter your complete PIN number.
Wacha nijaribu mara nyingine tena. Tuone kama tutaweza kumpata Bi Maureen ili tuweze kuwapatanisha hapa Radio Jambo. Na mimi wanasikia vibaya sana kama siku yangu inaisha kabla sijapatanisha mtu. Inaniuma sana. Kwa hivyo naomba Maureen tafadhali, make my day. Shika simu tafadhali.
The number you have called is currently busy. Please try again later.
Nambari uliyopiga
Okay, ni wazi kwamba huyu mwanadada ashasikia nataka kuongea. We bwana Derrick, eh?
Yes sir.
Inaonekana mke wako anatusikiza na ni kama hataki kuongea na wewe.
Yes. Ni kama ameambiwa na watu labda.
Kwa sababu mara ya kwanza kushika, lakini mara pili anakata, anakata.
Yes.
Amekata mara mbili. Nimejaribu mara tatu, nimejaribu sana.
Yeye anakuanga tu hivyo, hata ukimpigia saa zingine hashiki,
Ashikangi simu.
hashikangi. Ila akishika anakugombanisha. Yes.
Na hawa watoto wenyu wawili alienda nao?
Alikuwa ameenda nao, but tukakuja tukapanga, nikambembeleza, nikamtoa huku Nairobi, tukaenda huko nyumbani, tukakubaliana tunaenda nyumbani kwetu. Ulipofika stage, hey, jamaa ananiambia unajua ni nini? Twende nyumbani, wacha niende nyumbani, wewe unifuate.
Mke wako anakuambia hivyo?
Yes. Mimi nikasema ni sawa, wacha nimalize shughuli moja yenye kwa kati kwa zile tatu yenye zimetuleta, alafu nitakuja mida ya saa mchana mchana hivi.
Sasa ilipofika mchana kumpigia simu ni mteja, kumpigia simu ni mteja. Nikachukua mzee mmoja tukaenda na yeye. Kufika huko akasema tukatumana mtu aenda amuite.
Ndugu yangu Bwana Derrick, wewe ni storyteller. Yaani lazima upige story ya kila kitu. Tuambie tu baadaye nini katokea jamani.
Okay, sasa baadaye
Ehe.
kutuma mtu huko akasema, akaenda huko akasema ati Maureen ametoka, hayuko na watu hawako kwa boma. Sasa watoto ndio wakakimbia wakakuja.
Okay, kwa hivyo ukachukua huu mtoto wako eh?
Yes.
Okay, ukaenda naye.
Nikaenda naye.
Haya, kwa sababu umesema mna watoto ulikuwa na watoto wawili lakini mmoja aliaga. Kwa hivyo sasa hivi uko na huyo mtoto eh?
Walikuwa watatu, wawili sasa ndio wako, mmoja ndio aliaga.
Mm. Oh, walikuwa watatu.
Yes.
Ah, okay. Haya, sasa sijui itakuwaje. Hebu shikilia hapo nijaribu one more time eh? One more time kumpata Maureen, sawa?
Okay, thank you.
Ah, shikilia. Ah, najaribu mara ya mwisho.
Please enter your complete PIN number.
Labda Maureen amechange mind anataka kuongea. Acha nijaribu mara nyingine tena nione kama nitampata. Ikishindikana pia huwa tunakubali na tunaendelea na maisha. Sababu unajua patanisho ni kubembeleza tu. Kuna wakati ambao tunawapata wale ambao tunawatafuta, kuna wakati hatuwapati na tunakubali. Sababu unajua ni reality show.
The number you have called is currently busy.
Haya.
Please try again later.
Ametuzimia hewa hapo tena, amekata. Okay, bwana Derrick eh?
Yes, sir.
Maureen amezima simu tena, amekata.
Hakuna shida.
Haya, ikiwa nakusikiza, kwa sababu najua labda nakusikiza, hebu mwambie maneno ambayo ungependa kumwambia tafadhali. Mwambie Maureen.
No, Maureen, mimi ni mume wako na ningependa tu kujua msimamo wako, kwa sababu ile yote yenye ulikuwa umeagiza nishatimiza. Kama ni ploti nimenunua, mtoto nishapeleka shule, kila kitu nishamaliza. Sasa ni wewe tu nimengoja ukuje tuendeleze maisha yetu, ama kama uko na kauli nyingine uniambie nijipange. Hivyo tu.
Okay, au mwambie unampenda?
Si ndio hiyo miongoni mwao baba.
Derrick mwambie but nakupenda kama mke wangu, na ongeza chumvi na pilipili hapo kidogo na kachumbari.
Haya, wacha niongeze madoido ndani kidogo basi.
Kachumbari, kipilipili kwa umbali na chumvi kila ongeza jamani.
Maureen, elewa, mimi nakupenda kama mke wangu na ningependa tukae pamoja ili usiniache, pia mimi nisikuache. Bado nakutambua kama mke wangu na nakupenda sana.
Okay. Haya, asante sana kwa mengi zaidi, napatia na jambo nafasi ya kupatia ushauri baadaye eh?
Okay, asante Gidi.
Asante sana.
Salimia huyu.
Ogidi.
Sasa
Mzuri sana Ogidi.
wewe ni nani?
Bosi ya kwani?
Wewe ni nani?
Mimi Veronica.
Veronica, unafanya nini na bwana wenyewe?
Mbona nilikuwa nakujia kitu huko kwani nikapata ukinipatanisha.
Unajua nampatanisha arudiane na mke wake, alafu wewe unatokea hapa tu Veronica. Wewe ni nani wewe ni Veronica? Ama wewe ndio umefanya wakakosana?
Hapana, mimi kwa maboma yangu.
Oh, uko na boma yako eh? Nimedhani wewe ndio umefanya wamekosana, kwa sababu nashangaa mimi napatanisha Derrick na mke wake alafu Veronica anatokea.
Hapana, bosi. Salimia Monai basi.
Haya, nitasalimia Ghosti. Asante sana na muwe na siku njema.